Shalom, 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 shalom in Christ, shalom in glory, shalom in grace. This is Mighty Apostle Astton from RGG Church, Royal Grace and God's Glory Ministry. Hapa nilipo nipo Manyara Simanjiro, msitu wa Tembo, karibu kabisa na Moshi TPC. Niko kwenye eneo ambalo unaona hapa kuna hema iliyozungushwa maturubai na ndani unaona kuna watu wanaendelea na ibada kubwa sana yenye upako. Ni hema ya RGG Church. Eneo hili ni eneo ambalo huduma ya Royal Grace and God's Glory Ministry RGG ndipo ambapo imesimika hema yake. Na hapa kinachoendelea ni ibada kubwa ya siku 5 za habari njema. Ibada kubwa ya siku ya habari njema imekuwa na shuhuda za ajabu sana. Kama ambavyo unasikia na unaona ndani unajionea upako mkubwa unaendelea kutembea hapo. Tuko na watumishi wa Mungu hapa, niko na mtumishi wa Mungu Mighty Prophet yuko hapa. Mighty Prophet tuweze kumsikia anatuambiaje ibada ya leo itakuwaje. Hebu tusikilize Mighty Prophet.
Tunawakaribisha sana katika ibada ya leo.
Sauti.
Siku ni siku yetu ya tano ya mkutano wetu wa habari njema. Siku ya leo kuna upako mkubwa, upako wa Omega ambao tunaamini Mungu ameachilia neema ya unabii, uponyaji na ukombozi, kuwafungua watu. Tutakuwa na huduma kubwa sana siku ya leo, taweka mikono juu ya watu wagonjwa waenda kupokea uponyaji, na tunaamini kabisa toka tumeanza tumekuwa tukiona ishara, tumeshuhudia toka tumeanza mkutano huu, vipofu wanaona. Mtu alikuwa ni kipofu akaanza kufunguka anaona.
Amen.
Tunajua mambo makubwa yanafuata kwa jina la Yesu.
Amen. Baada basi ya kuripoti tukio hili, wakati mwingine tena nitakuunganisha, tutaingia ndani na tutaangalia matukio mengine ambayo yanaendelea.
Bando Bakizatayo.
Mimi